Bwana, kama unakumbuka katikati hapa kuna sekeseke ilitokea kati ya Rayvanny na Harmonize, walikuwa wanatupiana sana maneno mitandaoni, wakawa wanatukanana sana mitandaoni na kutamba, mwingine kijita Bill Gates, mwingine kijita Bakhresa. Mambo yalikuwa mengi sana, na wengine waka kupelekana polisi kabisa na kufunguliana kesi, lakini mwisho wa siku kila uongozi ulikaa na pande zote wakakaa wakazungumza na mambo yakaisha. Sasa kuna voice note ambazo zilikuwepogo bwana za Rayvanny akimponda bwana bosi wake Diamond Platnumz Biggie, umeona ambazo Harmonize anazo. This time around bwana Harmonize ameahidi kuzivujisha zile voice note ambazo alisema atazitoa kwa sababu Rayvanny bwana ameondoka WCB, sasa hivi anajisimamia mwenyewe katika lebo yake ya Next Level Music. Na sababu za Harmonize kufanya hivyo, kuzivujisha hizo voice note, ni kwamba inasemekana kwamba Rayvanny bwana pia ni source ya Harmonize na Kajala kutorudiana, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anamtumia Harmonize, alikuwa anamtumia Rayvanny kama kizuizi kumzuia Harmonize asirudiane na Kajala. Sasa bwana Harmonize ameahidi kuzitoa voice note hizo ambazo Rayvanny alikuwa akimponda bosi wake huyo wa zamani. Tunaweza kusema bosi wake wa zamani kwa sababu sasa hivi bwana Rayvanny anajisimamia mwenyewe na management yake mwenyewe ambayo yuko nayo. Sasa bwana, kifamilia na kiushikaji bwana sio vizuri, kwa maana mambo yashapita. Sisi kama Bongo Trend bwana tuna bless hustling za wanamuziki wote, lakini beef kama hizi hapana, so fresh bwana. Inabidi bwana tupeane support, tupeane mkono, maisha mengine endelee. Kama wewe unavyonipa support kuingia kwenye channel ya Bongo Trend na kunipa support na kusubscribe na kuambia familia kwamba Bongo Trend ni ya moto sana. Mimi nakupa zile za ndani kabisa. Jioni ya leo Harmonize kasema atatoa video mpya ya nyimbo yake, na pia baada ya kutoa video hiyo basi ataachia hizo voice note. Kwa hiyo tukae attention kusikilizia. Kimewaka huko jamani.